Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo tuangalie swala ya tarawehe katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani tumechagua maudhui kama hii? Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba swala ya tarawehe haijapokelewa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuswali tarawehe, na wengine wanasema kwamba mtu akiswali swala ya tarawehe kwamba atapata dhambi na ataingia motoni. Huyu ndio asiyojua kabisa, na hii ni sababu kwamba hajui. Na kuna baadhi ya watu tunaona kwamba wanamfuatilia na anapata wafuasi na wengine wanamuelewa kabisa. Na kule kueleweka katika jamii sasa hivi, kuna unaweza ukaanzisha kitu chochote na ukapata wafuasi. Sasa tujaribu kuangalia swala ya tarawehe, je, ni swala ipo ama haipo? Na Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Kitu ambacho lichogundua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa asimame usiku, lakini katika hii aya ya Qur'ani hii kwamba katika aya ya Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa asimame usiku, lakini kuna yale masiku ambayo ni masiku matukufu, basi ibada siku zote huwa inazidi kutokana na ubora wa masiku, kwamba Mtume Muhammad, hakuna mtu asiyofahamu katika Uislamu kuna ubora wa sehemu, kuna ubora wa muda, kuna ubora wa watu. Kuna watu ambao wao ni bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wacha Mungu, na kuna nyakati ambazo ni bora kama miezi, siku ya Ijumaa, pia mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Sasa utukufu unakuja katika nini? Kwamba ni vile mtu akifanya ibada anazidishiwa, na hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Sasa kama mtume aliamrishwa kufanya ibada tu katika miezi mingine ya kusimama usiku, basi usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani ambapo inakuwa ndio bora zaidi, kwa sababu ndio mwezi ambao ukokithirisha ibada. Lakini je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuswali swala ya tarawehe? Naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya tarawehe kutokana na hadithi mbili ambazo zote zana na Aisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yazidu fi Ramadhan wala fi ghairi 11 raka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazidishi kwamba katika miezi mingine na mwezi wa Ramadhani rakaa 21, rakaa 11. Sasa na hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya masahaba katika msikiti kwamba wakawa wanaswali kwa jamaa, kisha baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akaacha siku ya pili hakutoka, hadithi maarufu, akahofia kwamba watu wasije wakafaradhishiwa. Sasa swala ya tarawehe imeanzia wapi? Imeanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mtume ilikuwa haiti swala ya tarawehe, wala katika kipindi cha masahaba swala ya tarawih ilikuwa haiti swala ya tarawehe. Lakini tumeangalia masahaba wengi wameswali swala ya tarawih, hata Sayyidina Umar ibn al-Khattab na watu wengi ndio wengine, hata kuna baadhi ya ndugu zetu wanahisi kwamba Sayyidina Umar ndio alianzisha swala ya tarawih, lakini hapana, si sawa. Sayyidina Umar alikuja akafanya na akasema bora ya bid'a, neema ya bid'a ni hii ya kufanyaje sasa, kwamba kuwakusanya watu na kuendeleza kuswali kwa jamaa, kwamba ameanzisha kile kitendo cha kufanyaje, cha kukusanya watu, lakini sio kuanzisha kile kitendo cha kuswali. Sasa kwamba imekujaje hiyo swala ya tarawehe? Swala ya tarawehe ni kilima ambacho kimekuja baada ya karne ya pili hijiria, baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karne ya pili hijiria ndio kilima kimekuja cha tarawehe. Na kwa nini imeitwa swala ya tarawehe? Wameita kwamba swala ya tarawehe kwa sababu gani? Kwa sababu swala ya tarawehe ni swala ambayo iliyokuja baada ya kupumzika. Watu walikuwa wakipumzika baada ya rakaa mbili ama rakaa nne, kwamba wakipumzika kwa sababu ule urefu walikuwa wakisoma sana, wengine wakiswali rakaa 20, wengine 60, wengine wakiendelea, kwa sababu hakuna mpaka wa kuswali rakaa za usiku. Sasa hii ndo ile mankama Ramadhan. Lakini sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba hii swala man qama Ramadhana imana wahtisaba, ndo hiyo swala ya tarawehi ambapo wameita ulama baadaye ni swala ya tarawehi kwa sababu kule kupumzika Lakini hauwezi ukaharamisha ama ukakataa kwa sababu tu ya jina, kwamba kwa sababu watu wanaita swala tarawehe ilikuwa haiitwi, yani zamani ilikuwa itu na watu wanani wanasema la mushahatan fil istilahi, yani kwamba huwezi mkabishana kitu ambacho kwa sababu ya majina tu. Mfano, kuna sehemu nyingine karanga wanaita njugu na njugu wanaita karanga. Sasa tuanze kubishana bwana, hii ni njugu, hii ni karanga? Hapana, hili ni jina tu. Sasa hatuwezi kwamba watu wakabishana katika hilo. Labda mushkeli unaweza ukaja, je, ni rakaa ni idadi ngapi za rakaa? Kwamba rakaa ni swala za usiku ile ambapo inaanzia kuanzia baada salatul ishai. Sasa kama inaanzia baada ya salatul ishai, kwamba inaanzia rakaa mbili, hakuna hadi ukomo wa kuswali kwamba mtu anaweza akaswali nane, kuna wengine wanaswali nane, kuna wengine wanaswali zaidi ya hapo. Lakini ukienda kwamba vizuri ni watu wanaoswali tarawih rakaa 20. Siku moja tutakuja kuelezea, kwa sababu hata ulama wengi jumhuri ya fuqahau wameenda kwamba swala ya tarawehe ni rakaa 20, na wao wameonekana wakifanya hivyo. Wassalamu alaikum.